Hello. Mimi ni Maji Tiririka kutoka chaneli yetu. Na kitu kizuri nataka kuambia leo ndugu zangu, wanawake wenzangu na hata kina baba ambao tupo kwenye ndoa na tusio kwenye ndoa, tupo kwenye mahusiano, kuna kitu nataka tuambie, nani niwaambie. Sasa basi iko hivi, kitu cha leo. Sisi wanawake kitu kimoja ambacho kinatusumbua, wakati mwingine tunasemaga kwamba oh, mimi nina nuksi, mimi nina mikosi, tunafanya kazi ya kupeana namba za waganga tu, leo Sumbawanga, kesho Tanga, kesho kutwa Bagamoyo, kesho kutwa sijui Mwanza, Mbeya, sijui wapi. Kumbe tunashindwa kuelewa kwamba tunakosea wapi. Tunachokosea sisi wanawake sio kwamba tuna nuksi, tuna mikosi. Wengi wao wanapenda kutumia kwamba kusema oti oh, mwanamke usililie nini, wanasema lilia, usililie uzuri, lilia bahati. Mimi nasema hivi, sio cha kulilia uzuri wala bahati. Issue tunachokosea usafi. Usafi wanawake ndicho tunachokosea. Usafi huu sio usafi wa kuoga. Usafi huu sio usafi wa nguo. Usafi huu unaozungumzia mimi leo kwa wanawake wenzangu na wakina baba tuliokuwa kuna ndoa na tusio kuna ndoa, jinsi ya kujisafisha mtoto wa kike, na hata wanaume pia huko nitakuja. Mtoto wa kike jinsi ya kujisafisha, tunajisafishaje? Weza kwenda kuoga ndani, chooni huko, bafuni huko, unaenda kuoga mwanamke dakika 5. Kwanza mtoto wa kike unaendaje chooni, unaendaje bafuni kwenda kuoga ukiwa na maji umeweka nusu? Dakika mbili dakika mbili nyingi umetoka. Haya, unatoka na povu la masikio limekutoka lipo sikioni. Jirani anakuambia, "Hey, mbona una povu?" Unajiuliza, "Hey, na povu." Haya, sasa umeambiwa una povu, unarudi urudi kule bafuni kwenda kuoga. Unachukua maji tena hapo, unakaa kwenye jiwe, unaanza kusugua rogaga. Mwanamke jinsi ya kujisafisha unapoingia bafuni, kwanza inatakiwa uwe na amani. Maana kila kitu amani, amani sio kwenye kula tu. Hata kwenda kuoga kujisafisha ni amani. Nafsi yako iachie, uwe huru. Unaingia bafuni mtoto wa kike, umeandaa brashi lako. Wanawake wengi sasa hivi tunatumia zile brashi za mkono zile, kama kiganja. Unaingia chooni, maji yamejaa kwenye kindoo, sio nusu ndoo mtoto wa kike. Unaingia, unaoga, unaanza kujitawaza mtoto wa kike, unaangalia zile sehemu maharumu zile. Kuna sehemu maharum zimejificha. Hivi nyinyi wanawake wenzangu mnajuaga kwamba wewe mwanamke una kona? Au mnajuaga kona ya chumba tu? Maana sio nyumba peke yake ndio na kona au chumba. Hata mwanamke uko sirini kwako kuna kona, kuna kuta. Kuna kuta. Mashavu sio anayo samaki tu, hata mwanadamu ana mashavu. Sizungumzii mashavu ya uso. Haya, umeingia, umeanza, umeoga, umemaliza, umetoka. Chukua maji mwanamke, jitawaze, jisafishe. Kuna uchafu wa aina mbili huko chini. Kuna uchafu ambao sehemu za mashavu. Sehemu za mashavu nikizungumza nadhani mnanielewa. Sehemu za mashavu kuna uchafu wake ambao kama taka za shingo nyeusi. Kuna uchafu ambao hupo, sisi wanawake tumeumbwa kama yule mwanaume ambaye hajaenda jando. Maana govi sio analo mwanaume tu, hata mwanamke una govi. Si ndio? Nikisema mwanamke ana govi mtonielewa, lakini naombeni niombe ukweli. Mwanamke ana govi kwenye kile kidude chake kile. Kibinjue kile. Ukishakibinjua hicho kidude hicho utakutana na ugari. Yaani huo sio ugari, maziwa mtindi. Maziwa mtindi hayo yasafishe. Mwagia maji kama una kitambaa chako laini laini, mtoto wa kike kama kitaulo taulo, hata zile stika zile za masikioni za kusafisha masikio, kilosheleshe maji. Ukilosha maji tena ndo itakuwa vizuri, maana kitakiwi kuguse kama mboni ya jicho. Kisafishe, ukishamaliza kusafisha, jisafishe na kwenye mashavu humo, jipigishe kidore, jisukutue huko ndani kwenye kona mama, toka na uchafu mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka unahakikisha kidole kinagoma kuingia. Kidole hichi kina fundo, fundo ya kwanza, fundo ya pili, fundo ya tatu. Sasa ukijionea huruma, sijui nani atakuonea huruma. Jiingize mpaka kigoma kuingia. Ukishamaliza hapo, chukua sabuni yako, usijiingize ndani, sabuni zina makemiko. Yani jipikishe juu juu. Kisha toka hapo umemaliza na kujisafisha huko pia na msitu tukate. Maana unajisafisha afu msitu bado upo na kwa huna maana yote ulichokifanya. Kutoka hapo jikaushe kwenye kwapa zako, kwenye msururu wa makalio, napo kuna kugana taka.
Jisafishe vizuri, masi yazungumzia huku chini tu, hata huko nyuma kuna msururu, huko huku kuna kona. Jisafishe vizuri, ukishamaliza rudi ndani, mtoto wa kike, jipe nafasi, funga mlango wako, maliza, chukua nguo yako kavu. Sio tena nguo leo toka kuogea ishaloaloa maji eti ndio unaingia nayo tena ndani unaenda kujifutia nayo yoyo. Mwanamke anataka kuona kama una kanga basi una kanga mbili, unajua kabisa hii doti moja hii kanga hii nikitoka kuoga na kuja kujikausha nayo, kanga hii naenda kufanyaje? Naenda kuogea. Ukishatoka kuoga pale si unavaa. Ukishavaa nguo si nani maji sawa, utajifutafuta, lakini ukirudi pale inakuwa ishaloa. Kwa hiyo iweke pembeni, chukua kanga yako nyingine, jikaushe nayo kila kona, tumia muda, jipe muda mtoto wa kike, jipe muda. Sio una haraka haraka kama ndege unataka kupaa kitu gani? Jipe muda. Ukishamaliza, kwa wenzetu wengine hawana uwezo wa kununua taulo. Au kama wewe una uwezo wa kununua taulo lako, kama una night dress sijui kama una nini utajua mwenyewe, lakini mimi naona kizuri zaidi kwa mtoto wa kike kanga. Kanga ndo kitu kizuri, au kitenge kwa sisi wa Afrika, hiyo ndo desturi yetu. Matolo tunaiga tu, tumeletewa na wenzetu au ndugu zetu, majirani zetu wazungu. Ukishamaliza mtoto wa kike, kama una mafuta yako ushajikausha, unahakikisha umejikausha uko chini kumekauka vizuri, unaweza ukashinda hata bila nguo ya ndani mtoto wa kike. Ndo kama una chupi yako tena unaichukua, unaifua, hata ndani unaweza kuianika. Lakini wewe mtoto wa kike chupi eti naenda kuianika juani mimi ikakauke ikapigwe na jua, bakteria wakauke. Bakteria wakauke wapi? Bakteria uchafu huo. Maana huu uchafu. Sasa kama wewe unaenda kuanika hiyo chupi yako nje ipigwe na jua, bakteria wakauke, ndugu yangu. Na bakteria huko wanakaushwa na nini? Kama huwezi kujisafisha hivyo nilivyokuambia. Haya, tunarudi. Ukishamaliza kama una mafuta yako, jipake mtoto wa kike hapo ushajikausha vizuri, chukua nguo yako nyepesi nyepesi, vaa, kaa, fanya shughuli zako. Mwanamke mwingine anaoga akioga ile asubuhi ile ndio imeisha hiyo. Mpaka jioni akijashajua hii mida ya mume wangu kurudi ndo anaanza kuoga. Hivi kweli jamani, sio wanawake wenzangu, tunachokifanya ni sahihi? Alafu mimi sipendwi, mimi sina bahati, mimi sijui siolewi. Ndoa ya kwanza mtoto wa kike, ndoa ya pili mtoto wa kike, ndoa ya tatu mtoto wa kike. Kwa Waislamu ndoa nne. Wewe jiulize, utasema una nuksi na mikosi. Haya, hata kama ndoa moja uko ndani na mume wako. Mume wako katoka huko kazini, alivyokuacha asubuhi ndivyo anavyokukuta jioni akirudi. Kakukuta ndo umevaa mdela tena, shoga yangu wewe unafanya kazi ya kubadilisha kijora, kama ndo una mtoto mdogo, mtoto kakukojolea, amefanya fanya vishughuli, vinyanya vimekumwagikia tena ndugu yangu, unajua mida umeenda chooni umejimwagia mwamwa, umerudi baba karudi. Baba nani, chakula kipo hapo mezani. Jamani. Mume karudi, mpokee. Ukishampokea nenda chooni kule bafuni, mwekee maji yake vizuri. Tena kama vipi kaoge naye. Mwanaume anataka kuogeshwa kama mtoto. Si ndio hivyo? Unaenda unamwandalia maji, unamuogesha, mnaogeshana, mnasuguana. Mwanaume naye ana kona zake kwenye makwapa, masikioni. Mwanaume karudi kachoka na mastress jamani. Unapoenda kuoga naye, unapomsafisha na ajisikia raha. Huyu kakusugua mgongo, umemsugua sikio. Haya, huyu mwanaume anaenda kuoga peke yake akitoka na povu. Leo hujafanya hivyo, katoka kaenda kwa mwingine. Leo atakukumbuka kaenda kule hajatoka na povu. Wewe kwako akitoka bafuni anafanya kuambiwa na mke wa jirani, baba nani, shemeji una povu masikioni. Hujachukuliwa mume wewe? Mume ushachukuliwa. Kwa wanawake wenzangu, tujue jinsi gani tutaweza kujisafisha na kulinda ndoa zetu na kujitunza wanawake.